Naam, natumaini upo katika ndoa au upo katika mahusiano, lakini jambo la msingi ambalo nimeweza kusogezea ni vizuri zaidi kwa mwanaume au kwa mwanamke kabla ya kuingiza ume katika uke wa mwanamke, ni vizuri zaidi kuweza kufuata hatua hizi ambazo nitaweza kuzielezea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mambo ya muhimu sana kuweza kuyafanya kabla ya kuingiza ume katika uke wa mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanaume aweze kupata raha zaidi. Na ni vema zaidi kuweza kutambua kwamba wakati wa kufanya tendo la ndoa ni muhimu sana nyote kwa pamoja kuwa na hisia. Kuna wakati mwanamke anaweza kawa na hisia au kuna wakati mwanaume anaweza kawa na hisia aliyo wakati unapokuwa unafanya mapenzi au wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa mwenzo wako akawa hajisikii kuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna vitu vya muhimu vya kuzingatia ili muweze kupata hisia na pia ili muweze kuingiza au uweze mwanaume kuingiza ume katika uke mwanamke na mwanamke akapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna haja kabla ya kufanya tendo la ndoa kuoga. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa nyote kwa pamoja muweze kuoga ili muweze kufanya nyote kwa pamoja muweze kupata hisia zaidi. Na wakati mnapokuwa mnaoga ni vyema zaidi kuanza kupapasana ili hii ni njia mojawapo ambayo itafanya nyote kwa pamoja muweze kupata hisia kali zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna umuhimu sana wa kufanya haya ili nyote kwa pamoja muweze kupata hisia. Na pia kuna baadhi ya wanaume ambao huwa wanawahi kufika au kumwaga haraka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna dawa ambayo sio lazima utumie dawa za asili ambazo wengi wanazitaja. Kuna dawa wakati unapomaliza kumwaga ni vizuri zaidi kuweza kurudia tena kuoga au kunywa maji au kunywa soda. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itafanya nyote kwa pamoja au mwanaume kuweza kupata hisia tena ya pili ili aweze kufufisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba hii ni mbinu mojawapo ambayo itawafanya nyote kwa pamoja kuweza kupata raha zaidi. Lakini pia kama unahitaji kupata ushauri zaidi pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kufundisha zaidi kwa wale ambao waliopo katika ndoa au kwa wale ambao wapo katika mahusiano, basi ni vyema zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia mafunzo mbalimbali pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Asante na karibu tena.